Yes, katika usiku wa Zikomo Awards 2025 kutokea Superdome Masaki tumekutana na artist kuhusiana na mambo ya makeup huko. Mambo mami?
Mambo poa.
Uko poa lakini?
Poa kabisa.
Artist Shaz.
Alhamdulillah, namshukuru Mungu.
Bwana, nimefurahi sana kukutana na wewe by the way, umependeza usiku wa leo.
Same with me. Nimefurahi sana kukuona.
Wow. Okay, nani amehusika labda kuanzia juu mpaka chini kwa muonekano huu wa usiku wa leo?
Style is Irfan Rizwan Ali Styling. He has styled my whole outfit, makeup by myself, and my hairstyle is by my sister Shagufta. Of
Wow, makeup umejifanyia wewe mwenyewe?
course, yes.
Umependeza.
Asante.
Okay, na wewe unafanya issue za makeup ndio maana umeweza kujifanyia.
Yes, nafanya makeup kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya wasanii wote, kwa ajili ya Diamond pia nimekufanya. So this time niko nominated as best makeup artist of the year 2025.
Unahisi labda ikitokea katika hiyo category ambao upo ukakosa tuzo, unahisi kuna vitu gani ambavyo vitakuwa vimekuangusha?
Kila mtu anakuwa na luck yake, bahati yake. So kama Mungu kakuandikia unapata, kama hujapata still you're nominated, it's a big thing. So for me it's fine, it's okay.
Sawa, unahisi ni vigezo gani ambavyo vinakufanya leo uweze kushinda tuzo ya makeup artist bora wa mwaka?
Hii siwezi kusema kwa sababu kila mtu yuko very best. Nimeona page ya kila mtu and everybody is doing the best. So I'm wishing everybody, not in my only makeup category, lakini kwa everything, kwa kila categories. Now I wish everybody, mkichukua it's fine, you don't take it, it's okay as long as you came till here, it's a journey.
Sawa, umependeza hiyo makeup yako, umenichanganya kidogo kusema umejifanyia mwenyewe. Mtu labda mdada ambaye anatamani kutoka labda na kuwa hawezi kujifanyia makeup mwenyewe, ni vitu gani ambavyo anaweza kazingatia akapata kidogo angalau muonekano mzuri kwenye makeup kujifanyia mwenyewe kama ulivyojifanyia?
Makeup ni easy kabisa. Unatoa unajitizama kwanza ngozi yako, alafu angalia inalingana na ngozi yako shade gani, tumia shade yako, usitumie shade iliyokuwa haikufai kwa sababu baadaye kidogo unaanza kupauka rangi na inakuwa haijakaa vizuri. So it's better to get shade which is your shade and also go simple, as simple as you can, but kama red carpet then go out of the way.
Hivi kuna watu wengine wakipaka makeup wanakuwa hawapendezi kutokana na muonekano wao halisi?
Ina depend kama umefanya vizuri unaonekana mzuri, lakini kama umekosea steps inakuwa tena ushakosea.
Nikushukuru sana mama, na nikuombee bahati uweze kushinda tuzo.
Thank you so much. Asante, inshallah.
Haya, karibu sana.
Asante sana.
Yes, katika usiku huu wa leo lakini pia tumeona makeup artist Shaz ameongozana na mme wako, shemeji, mambo vipi?
Yeah, salama vipi hali?
Kama kawa.
Salama salama.
Abiria chunga mzigo wako au ni katika nyendo za kumsapoti mama katika kazi?
Kumsupport juu juu.
Ndio.
Lazima muhimu.
Sawa, labda ni vitu gani ambavyo ulikuwa unamtia moyo katika tangia ameingia katika categories za tuzo hizi za Zikomo kutokana na kitu ambacho anachokifanya?
Yani yeye she's been from this kwa from before yani. Yeah, so namsupport from down mpaka sasa hivi alipofika. Yeah, with all nimemsimamia.
Kanisimamia miaka 18 sasa hivi with my field.
Yeah, all these years.
Yeah.
Yeah, we've been married for 10 years. Yeah, so mimi kuanzia we got married namsupport mpaka alipofika. Na in our marriage nimwambia ruka as much as you can. This is the time yani.
Kuna wanawake wengine wanalalamika ambao wapo kwenye ndoa hawapati support kutoka kwa wanaume zao ambao wapo nao kwenye ndoa. Wewe ni sababu zipi ambazo zinakupa uzito kuona lazima nimsupport mke wangu, lazima nichangie, na kama unavyosema zaidi ya miaka 10 nao unamsupport?
Oh, yeah. Ni talent. Ni talent. Unaona kama mke wako ana talent unamwachia aruke. Because this is the time that unajua this is the time where is unajua life inasogea mbele. So we don't have to regret mbele bana, oh of course, oh light mimi ningefanya hivyo au light mimi nisingeoa. We don't have to reach to that point. Yeah, so utakiwa umsupport kama mke wako ana talent unamwachia aruke.
Sawa, leo yupo
Yeye kama akiruka na wewe pia unaruka naye kama mimi unamwona. Yeah.
katika category ya makeup artist bora, si ndio? Sasa ikitokea ameshindwa, ni maneno gani ambayo unaweza ukampa saizi ya kumtia moyo au ukamwambia kabisa uandae ajiandae kisaikolojia?
Nishaongea naye nimemwambia kama if you are kama hujafika unfortunately au hujachukua tuzo, then kuwa nominated kwenye in a big platform kama hii ni kitu kikubwa sana.
Basi mimi niwashukuru sana my brother.
Asante sana.
Karibuni sana.